Raha ya pweza waijua walaji.
Pweza mtamu bwana.
Pwani bila pweza sawa na wingu zito pasina ya mvua.
Waijua siri iliyojificha kwa pweza?
Naam. Sauti zinasikika katika jamii nyingi, hasa jamii za pwani, kuhusiana na umuhimu wa pweza.
Mwanamke, mwanaume anaweza kula pweza.
Pweza ana siri gani?
Inaongeza nguvu za kiume, lakini pia hata kwa wanawake huwa inaongeza maziwa kwa wale wanaonyonyesha. Mimi huwa nawafahamisha hivyo.
Sasa siku hiyo nilikwenda nimedive chini, nimeshika kwenye coral nashughulikia yule pweza, kumbe pale mahali nimeshika ndio kuna nyumba yake. Na siku hata aliuma hichi kidole ndio kikaenda kukatwa, kilikatika instantly, na ile sehemu nyingine alimeza.
Lakini je, pweza ndiyo tiba ya ndoa zilizovunjika? Haya yote ni maswali ambayo yatajibiwa hii leo. Katika kitabu cha sauti cha mwanafalsafa na mzamia maji Peter Godfrey Smith kinachoitwa Other Minds, kinaangazia maisha ya pweza katika uwezo wake wa kufikiri na mabadiliko ya kushangaza ya kiumbe huyu. Pweza wana mfumo mkubwa wa neva na wastani wa karibu milioni 500 wa seli za ubongo. Katika kila mkono wa pweza unaweza kuwa na neva 10,000 ambazo unaweza kuzishika ama kuzionja. Utafiti wa miaka 7 uliopita unaonyesha kuwa pweza anaweza kufundishwa na kufanya vitu vidogo vidogo kwa uelewa. Miongoni mwa viumbe vya baharini ni pweza, kwani ndio kiumbe pekee cha baharini kinachopendwa na wanadamu. Na hii ni kutokana na manufaa yake. Yapo mengi kuhusu kiumbe huyu ambayo bila shaka utapata kujifunza. Wengi wanamfahamu kama kitoweo, ila mimi nitakujuza zaidi ya kitoweo. Kwanza kabisa, pweza si samaki, kinyume na watu wengi wanavyofahamu. Yupo katika kundi la viumbe vijulikanavyo kama cephalopods, yani kichwa na miguu yake vimeungana. Hali kadhalika hana uti wa mgongo, tofauti na samaki wa kawaida kama pono, tuna na kadhalika. Pweza ana miguu 8 iliyoungana na mwili na macho mawili yaliyo juu ya mwili wake katika sehemu ya kichwa. Anapokuwa ndani ya maji, wakati anapoogelea, kichwa chake hujitokeza mbele na miguu hubaki nyuma. Lakini baadhi ya pweza wana uwezo wa kujibadili rangi pindi itakapotokea hatari. Hubadilika kulingana na mazingira yaliyopo. Hii ni kwa ajili ya kujikinga dhidi ya wanaomuinda, kwani itakuwa ni vigumu kuonekana. Ndio sababu kuu ya pweza kuwa nadra. Lakini pia la kushangaza zaidi, ana uwezo wa kujibadili umbo lake. Hufanya hivyo anapohisi yupo hatarini. Hupatikana baadhi ya sehemu za baharini, tofauti na samaki wa kawaida. Hii inapelekea ugumu wake kuvuliwa kwa kutumia nyavu. Pweza hutembea usiku na kuwinda chakula chake ambacho ni samaki, kamba, kaa na kadhalika. Wakati wa mchana, maji yanapotoka, hupenda kujificha kwenye mawe na miamba midogo midogo iliyo karibu na fukwe. Baada ya panda shuka katika harakati za kumvua, bado kazi ipo katika kumtayarisha hadi awe kitoweo. Anapovuliwa, kwanza kabisa hugeuzwa kichwa chake ndani nje ili aweze kutolewa uhai, kwani inasemekana kuwa asipouliwa haraka hutoa sumu kutoka mwilini na sumu hiyo husababisha kutoiva pindi atakapopikwa. Kisha humpiga-piga na mchanga. Wengine huweza kumweka katika barafu masaa 24, pia kumkausha juani, ila njia rahisi ni njia ya kumpiga katika mchanga. Zipo aina nyingi za pweza, ila aina moja ambayo ni hatari sana kwa mwanadamu kutokana na sumu yake maarufu kama blue ringed. Hivyo basi inapaswa tuwe waangalifu zaidi kwenye aina ya pweza tunazonunua. Tukiachilia mbali, zipo njia nyingi za kumtayarisha, ikiwemo kumchemsha, kumkaanga na kumchoma. Pweza wana uwezo mkubwa wa kumkariri mtu. Katika maabara ya New Zealand ambayo ilikuwa inafanya jaribio la pweza, iligundua kuwa pweza wana uwezo wa kuwatambua wafanyakazi wa hapo kwa kuonyesha kuwapenda baadhi na kuwachukia baadhi. Wale waliokuwa wakiwachukia pindi walipokuwa wakipita maeneo waliopo, basi walikuwa wakiwamwagia maji. Hivyo ni kiumbe chenye uwezo wa ajabu tofauti na watu wanavyofikiri. Pweza ana mioyo mitatu. Mioyo yao inasukuma damu ambayo ina kijani na bluu. Wanatumia shaba kama oksijeni yao badala ya chuma ambayo inatufanya tuwe na damu nyekundu. Japo zipo faida kadha wa kadha ambazo zingine zimewahi kufanyiwa tafiti kuhusiana na umuhimu wa pweza. Sitaki kuzitaja maana nyingi unazifahamu. Hasa watu wa pwani wanaelewa umuhimu wa pweza. Ndi maana wanasema pweza ni mtamu bwana, na pwani bila pweza ni sawa na wingu zito pasina ya mvua.
Langu ni Nuhu Suleiman. Usisahau pia kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram kama Nyika Times, Facebook na YouTube kama Run Tanzania Initiative.
Raha ya pweza waijua walaji. Bye bye.